Kamati maalum ya Seneti kuhusu mkasa wa bomu wa mwaka wa 1998 sasa inalitaka bunge la Congress nchini Marekani kuifanyia marekebisho sheria ya fidia kwa wahanga wa mashambulizi ya kigaidi ili kujumuisha wahanga hao kwenye hazina ya fidia.
Mwenyekiti wa kamati hiyo Agnes Kavindu ametoa wito kwa serikali ya Marekani kuzingatia haki za Wakenya ambao wameteseka kwa miaka 25 iliyopita na kuwafidia kama walivyofidiwa waathiriwa kutoka Marekani.
For the last 25 years, every anniversary, the American government and the American embassy goes on a propaganda campaign to demonstrate that we as Kenyan victims have been compensated.
Douglas Sidialo alipoteza uwezo wa kuona kutokana na shambulizi la kigaidi kwenye ubalozi wa Marekani jijini Nairobi lililotekelezwa na kundi la kigaidi la Al-Qaeda mnamo mwaka 1998. Kwa miaka 25 iliyopita, Douglas na Wakenya wengine walioathiriwa wametafuta fidia pasi na mafanikio, ilhali waathiriwa ambao ni raia wa Marekani walifidiwa dola milioni 5 kila mmoja.
We want to make it very clear to the American government, we are not happy. If you are believers of human rights, if you are believers of democracy, please accept to do a legislation that will make Kenyans admissible and eligible for compensation through the U.S. Victims of Terrorism Compensation Fund.
Kamati maalum ya seneti kuhusu mkasa wa bomu wa mwaka 1998 ikiongozwa na Seneta Agnes Kavindu imekuwa ikikutana na waathiriwa wa mkasa huo pamoja na mawakili wao kutafuta suluhu ya fidia iliyocheleweshwa. Kamati hiyo sasa inapania kusafiri hadi Marekani mnamo mwezi Septemba kulirai bunge la Congress na la Seneti kuifanyia mabadiliko sheria ya fidia kwa wahanga wa mashambulizi ya kigaidi ili kuwajumuisha waathiriwa wa Kenya.
We are only requesting the Americans to do an amendment to that law and include Kenya. And we are also asking Americans, and especially the American government, to walk the talk, because they keep on talking about human rights. These people have been denied their rights for the last 25 years.
Wakili Philip Musolino anayeishi Marekani na ambaye amewakilisha waathiriwa hao kwenye mahakama ya New York na mahakama ya juu nchini Marekani amesikitikia muda uliochukuliwa kutatua kesi hiyo na kupendekeza isuluhishwe kupitia mashauriano ya serikali ya Kenya na Marekani.
We're all familiar with the new African policy in 2022, and it sounds great. It reads great. I think it's fantastic. But here is an opportunity for the United States to actually say, to actually do what it says is an American value, which I believe is an American value, to be stronger friends with Kenyans, to take care of the friends that we put in harm's way, and to not leave them behind.
Gichuki Wachira, Dira ya Magwiji,